Moja kwa moja sasa tumwombe Bwana kwa ajili ya neno la Mungu. Baba yetu na Mungu wetu, asante na kushukuru tena Bwana kwa sababu umetupa nafasi ya upendeleo. Wanafunzi wako wakati mwingine walikaa takribani siku nzima na wakati mwingine walikaa siku tatu mfululizo. Katika kanisa la kwanza, nyakati za Paulo, aliweza kufundisha kwa takribani saa 24. Basi sisi nasi umetupa upendeleo mara baada ya kusikia neno la kwanza kuhubiriwa na mtumwa wako. Wakati sasa tuko tayari kusikia hekima kutoka kwako Roho Mtakatifu. Tufundishe ili tuweze kupata faida kwa utukufu wako Mungu, katika jina la Yesu. Amen. Amen. Neno la Roho Mtakatifu asubuhi ya leo lina kichwa nyakati za ukimya. Nyakati za ukimya. Nyakati za ukimya. Mungu wetu aliyetuumba ameumba vitu vingi vilivyo viwili viwili. Mara karibu zote ameumba vitu vikiwa na pande mbili. Utaona ameumba mwanamke na mwanaume. Utaona ameumba usiku na mchana, asubuhi na jioni. Utaona ameumba kuinuliwa na kushushwa, mrefu na mfupi, mweupe na mweusi, na hivyo hivyo. Katika eneo moja ambalo wanadamu wengi hatutaki kulikubali, lakini ndivyo lilivyo, ni kwamba Mungu vile vile amezitengeneza nyakati mbili ambazo wanadamu wengi hawazikubali zote mbili, hutaka kuikubali nyakati wakati mmoja tu. Na nyakati hizo ambazo Mungu amezitengeneza zilizo mbili ni wakati wa kulia na wakati wa kucheka, wakati wa kuinuliwa na wakati wa kudharauliwa, wakati wa kuugua na wakati wa kupona, wakati wa kucheka na wakati wa kulia. Mhubiri sura ya 3 mstari wa kwanza mpaka mstari wa 4. Mhubiri sura ya 3 mstari wa kwanza mpaka mstari wa 4. Mhubiri sura ya 3 mstari wa kwanza mpaka mstari wa 4, Biblia inasema, kwa kila jambo kuna majira yake, na wakati wa kila kusudi chini ya mbingu, wakati wa kuzaliwa, wakati wa kufa, wakati wa kupanda na wakati wa kung'oa yaliyopandwa, wakati wa kuua na wakati wa kupoza, wakati wa kubomoa na wakati wa kujenga, wakati wa kulia na wakati wa kucheka, wakati wa kuomboleza, wakati wa kucheza. Paulo mtume naye vile vile anazieleza nyakati hizo mbili. Anazieleza nyakati mbili ambazo yeye amefuzu kupita kwenye nyakati zote na hivyo kuaminiwa na Mungu katika viwango vya juu sana. Paulo mtume anasema katika Wafilipi sura ya 3 mstari wa Wafilipi sura ya 4, samahani, sio sura ya 3. Wafilipi sura ya 4 mstari wa 12. Wafilipi sasa sura ya 4 mstari wa 12, Biblia inasema, Najua kudhiliwa. Kudhiliwa ni Kiswahili kingine kinachomaanisha kushushwa, kudharauliwa, kuonekana si lolote si chochote. Najua kudhiliwa, tena najua kufanikiwa katika hali yoyote na katika mambo yoyote. Nimefundishwa kushiba na kuona njaa, kuwa na vingi na kupungukiwa. Lakini kila mmoja wetu hatuna budi kufahamu kwamba wanadamu wengi hatupendi kabisa kusikia wakati wa kushushwa. Wanadamu wengi tunataka kusikia wakati wa kuinuliwa tu, wakati wa kuinuliwa kazini, wakati wa biashara zetu kutoka, wakati wa uzima peke yake, wakati wa kuzaa watoto, sio wakati wa watoto kufariki. Tunataka kusikia wakati tumepata faida kwenye biashara. Hatutaki kusikia wakati tumepata, tunataka kusikia wakati tumepata faida. Hatutaki kusikia kwamba tumepata hasara. Tunataka kusikia tu wazima tu mwaka mzima. Hatutaki kusikia ripoti yoyote mbaya katika maisha yetu. Lakini hatuna budi kukumbuka ukweli huu kwamba Mungu ameumba nyakati mbili. Tuko pamoja? Hakutengeneza wakati mmoja, ametengeneza nyakati mbili, wakati wa kupanda na wakati wa kushuka, wakati wa kuwa mzima na wakati wa kuwa mgonjwa, wakati wa kupata faida na kuna wakati vile vile wa kupata hasara. Na watu wengi hawataki kusikia hili, wanataka kusikia tu ni Mungu anayebariki, ni Mungu anayefanikisha, ni Mungu anayeinua. Sasa nyakati ambazo tunapitia shida, nyakati ambazo tunapitia tabu, ndizo nyakati ambazo zinaitwa nyakati za ukimya. Mara nyingi wakati tunapita katika shida, wakati tunapita katika tabu, wakati mwingine utamuita Bwana, alafu unamwona Bwana ni kama amenyamaza, kama hazungumzi na wewe kabisa. Utaona ni kama Mungu amekaa kimya, haongei chochote. Wakati ambapo unapata hasara na jirani yako unaona anapata faida, mkiwa mnafanya biashara moja ile ile. Na wakati mwingine unaweza ukajiona, mimi mbona ni bora sana katika kazi, kwa mfano kwa katika ajira, mimi mbona ni bora sana katika kazi. Kama ni kwenye biashara, unaona biashara yangu mbona ni nzuri sana. Katika kufundisha, mbona mimi nafundisha kwa ubora sana. Mbona najua labda kama ni mwalimu wa lugha ya Kiingereza, mbona najua Kiingereza vizuri kuliko walimu wengine wote. Lakini mbona ikitokea nafasi fulani ya kuinuliwa, anainuliwa mwenzangu. Na unamuita Bwana, unamuita Bwana, unaona ni kama Bwana amekaa kimya, ni kama Bwana amenyamaza. Hiko ndio kipindi kinaitwa au majira yanaitwa majira ya ukimya, wakati ambapo unaomba Mungu amekaa kimya kabisa, hajibu chochote. Unamwita na anaonekana ni kama haonekani kabisa, hafanyi chochote. Na katika nyakati hizo huna budi kufahamu, wanadamu wengi hujikwaa. Wanadamu wengi ndipo mahali ambapo wanaanguka na kukosa neema au kukosa mambo makubwa ambayo Mungu amewaandalia huko mbele. Ni muhimu tena na tena kujikumbusha na kujua kwamba nyakati zote za ukimya Mungu huziruhusu. Nyakati za tabu Mungu huziruhusu. Kwa nini anaziruhusu nyakati hizi za tabu? Mungu anaporuhusu tabu, ana lengo, sio kwamba anakukomoa. Ana lengo, sio kwamba hakupendi, sio kwamba hakutaki, sio kwamba hasikilizi maombi yako, sio kwamba hayasikii maombi yako. Anasikia sana, lakini Mungu ana kazi ya kukutengeneza kwa ajili ya baraka nyingi zilizoko mbele. Tuko pamoja? Nataka hili tulielewe vizuri. Mungu anakuwa na kazi ya kukutengeneza, na ni vizuri uelewe, wakati unapitia majaribu, wakati unapita katika kipindi cha ukimya, unafanya maombi, hakuna anayejibu. Ni kama katika somo ambalo limepita pale mwanzo, ni kama mwanamke yule Mkananayo. Mwanamke Mkananayo ni mwanamke, neno Kananayo kwenye Kiingereza ni Canaanite, yani Mkaanani. Ni Kiswahili kingine hapo kimewekwa kikiwa kinamaanisha mwanamke mkazi wa Kaanani, mwenyeji wa eneo linaitwa Kaanani. Tuko pamoja? Tuko pamoja?
Amina.
Katika Mathayo sura ya 15, labda tuangalie Mathayo sura ya 15. Hatutakuwa na muda mwingi sana siku ya leo, lakini somo hili linapaswa likae ndani mwako kikweli kweli.
Mathayo sura ya 15 mstari wa 21 mpaka mstari wa 28. Alafu jifunza kipindi cha ukimya cha mwanamke huyu alichokuwa anapitia, maana naye alikuwa anapitia kipindi cha ukimya. Mathayo 15:21 mpaka mstari wa 28 ninasoma sasa. Yesu akaondoka huko akaenda kando pande za Tiro na Sidoni. Na tazama mwanamke Mkananayo, maana yake mwanamke mkazi wa Kanaani. Ni kama leo tungeweza kusema mwanamke Mtanzania, kwa mwanamke Mkanaani huyu. Na tazama mwanamke Mkananayo wa mipaka ile akatokea, akampazia sauti akisema, unirehemu Bwana, mwana wa Daudi. Kwa lugha ya leo maana yake ni wewe unafanya maombi, Bwana unisaidie. Tuko pamoja? Unaomba, Baba nisaidie, nahitaji unitendee muujiza huu. Aha, nirudie sasa mstari wa 22. Tazama mwanamke Mkananayo wa mipaka ile akatokea, akampazia sauti akisema, unirehemu, yani unihurumie Bwana, mwana wa Daudi. Binti yangu amepagawa sana na pepo. Amefanya maombi akiwa na uhakika Bwana anamsikia. Mstari wa 23, nini kilitokea? Wala yeye, yani Yesu, wala yeye Yesu maana yake hakumjibu neno, amekaa kimya. Hiko ndio kipindi cha ukimya. Una shida, unamwita Bwana na hakujibu lolote. Wala yeye hakumjibu neno. Na wanafunzi wake wakamwendea, wakamuomba wakisema, mwache aende zake, kwa maana anapiga kelele nyuma yetu. Tulia hapo nisikilize. Katika kipindi cha ukimya watazuka watu ambao wakati mwingine wanaweza kuonekana ni wa karibu ya wewe, wanaweza kuonekana ni marafiki wakati mwingine, wakati mwingine wanaweza kuonekana ni wapendwa kabisa, na wakaenda kinyume na wewe. Wewe wakati unaomba, wengine wanasema unapiga kelele. Sio sawa sawa? Hawa walikuwa ni nani wanasema anapiga kelele? Walikuwa ni wanafunzi wa Yesu. Kwa lugha ya leo ni walokole walioko kanisani. Si walikuwa wameokoka, si ndio? Walikuwa ni walokole kwa lugha ya leo, lakini wanasema anapiga kelele. Unafanya maombi, unamlia Mungu, mwingine anakucheka, mwingine anakubeza, hana lolote huyu. Wala yeye, mstari wa 24 akajibu akasema, nirudie mstari wa 23, wala yeye hakumjibu neno. Nao wanafunzi wake wakamwendea wakamuomba, yani anamwendea Yesu anamwambia, achana naye, anapiga kelele, mwache aende zake, maana anapiga kelele nyuma yetu. Wewe mlokole unasema maombi ni kelele. Unaweza kusema umeokoka kama maombi ni kelele kwako. Mstari wa 24 akajibu akasema, Yesu anajibu sasa akasema, sikutumwa ila kwa kondoo waliopotea wa nyumba ya Israeli. Yeye hakuwa Mwisraeli, alikuwa ni mtu wa Kanaani. Yeye hakuwa Mwisraeli, hakuwa ni uzao wa Yakobo. Kwa maneno mengine, anazidi kukatishwa tamaa, hakuna majibu mazuri kwake, ni kipindi cha ukimya. Amekatishwa tamaa. Mstari wa 25, naye akaja akamsujudia Yesu manake, akisema, Bwana unisaidie. Akajibu akasema, si vema kukitoa chakula cha watoto na kuwatupia mbwa. Ni muhimu uelewe nyakati zile kabla ya Yesu Kristo kuleta wokovu kwa mataifa, watoto wa Mungu walikuwa ni Waisraeli peke yao. Ndio maana Mungu anamwambia Musa, kamwambie Farao kwamba Israeli ni mwanangu mimi, katika Kutoka 4:22. Maana Israeli, taifa la Israeli ndio walikuwa watoto wa Mungu. Sasa nje ya taifa la Israeli, wote ambao hawakuwa Waisraeli walikuwa wanahesabika ni wanyama. Tuko pamoja? Ndio maana lugha hiyo hiyo Yesu anapotuambia twende ulimwenguni kote tukahubiri Injili, hasemi tukahubiri Injili kwa watu, anasema mkahubiri Injili kwa kila kiumbe. Tuko sawa? Maana yake kiumbe kama paka, kunguru, kenge, nguchiro, bata na kadhalika. Na mara baada ya mtu kuokoka anabadilishwa kuwa kiumbe kipya kinachoitwa mtoto wa Mungu. Tuko pamoja? Kwa hapa anasema sikutumwa ila kwa kondoo waliopotea nyumba ya Israeli. Baadaye akasema, akajibu akasema, si vema kukitoa chakula cha watoto na kuwatupia mbwa. Watoto hao ni wakina nani? Ni wana wa Israeli. Kuwatupia mbwa ni wakina nani? Ni watu mataifa ambao sio Waisraeli. Na mwanamke huyu hakuwa Mwisraeli, maana kwa lugha hiyo alikuwa anaambiwa yeye. Sio sawa? Jibu la kukatisha tamaa ni kipindi cha ukimya. Mstari wa 27 akasema, ndiyo Bwana, lakini hata mbwa hula makombo yaangukao mezani pa bwana zao.
Ndipo Yesu akajibu, jibu positive sasa. Ndipo Yesu akajibu akamwambia, mama, imani yako ni kubwa, na iwe kwako kama utakavyo. Akapona binti yake tangu saa ile. Hapa naomba unisikilize. Wakati ambapo uko kwenye kipindi cha ukimya, mara zote shetani huja karibu na mtu huyo. Hapa ili likuingie ndani yako sasa. Mara zote unapopitia katika kipindi cha ukimya, unafanya maombi, unafanya maombi, hakuna majibu. Mara kadha wa kadha shetani mwenyewe huleta mawazo ndani mwako, au hutumia watu. Wakati mwingine wanaonekana wema, watakuja karibu na wewe na kukwambia maneno yaliyo kinyume. Mawazo yatakuja, atakwambia yamkini wewe utakuwa hujaokoka vizuri, yamkini wewe kuna mahali umetenda dhambi. Ndugu zangu, ukiwa umetenda dhambi lazima Roho Mtakatifu akujulishe. Yaani dhambi sio kitu kama cha abunuwasi. Tuko sawa? Yaani ukiwa umekosea ndani mwako kutakushuhudia. Biblia inasema, Biblia inaeleza tena na tena kwamba Roho Mtakatifu hushuhudia pamoja na roho zetu. Roho ana kazi ya kushuhudia pamoja na roho zetu. Aha. Katika Warumi kwa mfano sura ya 8 mstari wa 16, Roho hushuhudia pamoja na roho zetu. Roho haendi tu ovyo ovyo. Warumi sura ya 8 mstari wa 16, Biblia inasema Roho mwenyewe hushuhudia pamoja na roho zetu ya kuwa sisi tu watoto wa Mungu. Maana yake ni nini? Kama sio mtoto wa Mungu atakushuhudia. Kama umekosea atakushuhudia. Hawezi kutokea mtu akakwambia umeanguka dhambini. Roho lazima akuoneshe kwamba umekosea. Ndio maana Biblia inasema dhamiri pia ina uwezo wa kukushtaki au kukutetea. Sio kama unanielewa? Yaani maana yake ni hivi, ukiwa umekosea, hata kama watu wanakwambia hujakosea, dhamiri ndani mwako ina uwezo wa kukwambia kwamba umekosea. Yaani hata kama watu wanakutetea uko vizuri tu, ndani kutakwambia hauko vizuri, hauko vizuri. Kuna kidole kinakunyoshea, hauko vizuri. Na watu wakikwambia umekosea wakati hujakosea, ndani itakwambia kwamba hamna, hujakosea, hamna, hujakosea. Angalia tena Warumi. Warumi sura ya 2. Ndio maana Biblia, yani imani ya wokovu ni imani ambayo inajitetea yenyewe. Haina haja ya kutumia nguvu nyingi, inajionyesha yenyewe kwamba ni kweli. Warumi sura ya 2 mstari wa 14 mpaka mstari wa 15. Warumi 2:14 mpaka mstari wa 15. Biblia inasema, kwa maana watu wa mataifa wasio na sheria, yani watu wa mataifa, watu ambao hawajaokoka, watu ambao hawana neno la Mungu, hawana mwongozo ambao ni Biblia. Tuko sawa? Kwa maana watu wa mataifa wasio na sheria wafanyapo kwa tabia zao yaliyo ndani ya Torati, hao wasio na sheria wamekuwa sheria kwa nafsi zao wenyewe. Hao watu wa mataifa hao waionyesha kazi ya Torati iliyoandikwa mioyoni mwao, dhamiri yao ikiwashuhudia na mawazo yao yenyewe kwa yenyewe yakiwashitaki au kuwatetea. Tuko pamoja? Kwa hiyo una uwezo ukatetewa ndani, hata kama watu wote wakwambia umekosea bwana, ndani kuna uwezo kukwambia hujakosea. Na wanaweza kukwambia umekosea, wanaweza kukwambia hujakosea. Kama umekosea ndani kutakwambia umekosea. Tuko pamoja? Kwa wakati wa kipindi cha ukimya, shetani huja karibu sana na mtu. Na anaweza kuja yeye kwa mawazo yake, na anaweza kuja kutumia watu, kama wakati wa Ayubu. Ayubu hakuwa amekosea chochote, lakini marafiki zake walionekana wema walikuja kuwa kinyume naye. Angalia Ayubu sura ya 8. Ayubu sura ya 8 mstari wa 3 mpaka mstari wa 6. Ayubu sura ya 8 mstari wa 3 mpaka mstari wa 6. Ayubu sasa sura ya 8 mstari wa 3 mpaka mstari wa 6. Ayubu 8:3 mpaka 6, Biblia inasema. Je, huyu anaongea hapa ni Bildadi. Bildadi yani rafiki yake Ayubu huyo anaongea hapa. Je, Mungu hupotosha hukumu?
Yaani anachotaka kumwambia Ayubu kwamba hichi unachokifanya unachokipata ni hukumu. Una hukumu ya Mungu. Kwa hiyo Mungu anakosea, ndiyo anachotaka kumwambia. Je, Mungu hupotosha hukumu? Au huyo Mwenyezi hupotosha yaliyo ya haki? Kwamba watoto wako wamemfanyia dhambi, kwamba watoto wako wamekufa kwa sababu walifanya dhambi, ndio maana wamekufa. Kwamba watoto wako wamemfanyia dhambi, naye amewatia mkononi mwa kosa lao. Wewe ukimtafuta Mungu kwa bidii na kumsihi huyo Mwenyezi, ukiwa wewe usafi na mwelekevu, hakika yeye sasa angeamka kwa ajili yako na kuyafanya makazi ya haki yako kufanikiwa. Kwa hiyo anachotaka kumwambia ni nini? Kama ungekuwa mtakatifu, Mungu angekutetea. Kwa maneno mengine ni kusema yanakupata haya kwa sababu ni mwenye dhambi. Ndio maana Mungu unafanya maombi hakusikii. Ayubu alikuwa kwenye kipindi cha ukimya. Tuko pamoja? Jambo la kukumbuka katika kipindi cha ukimya, mara zote Mungu huonekana amekaa kimya kwenye mambo yanayokuzunguka, katika mambo unayoyaomba. Lakini hii haimaanishi kwamba Mungu hafanyi kazi. Wakati unaomba, wakati unafanya chochote, unapomlilia Mungu, Biblia inasema Mungu hujishughulisha sana na mambo yetu. Unapofanya maombi kwa nje, inawezekana kuonekana yuko kimya kabisa, hafanyi chochote. Lakini wakati wote kimya kinapokuwa kiko nje, Mungu hushughulika na wewe kukutengeneza ndani. Hilo ulielewe. Wakati unaomba katika kipindi cha ukimya, huku nje Mungu anaonekana hafanyi chochote, huku nje anaonekana hajibu, huku nje mambo yanaonekana yako mabaya, huku nje watu wanakukataa, huku nje anaonekana husogei, unafanya maombi ya kila namna, unafanya application kila mahali, lakini inaonekana ni kimya kabisa. Wakati huo ukimya wa nje haimaanishi Mungu hafanyi kazi. Mungu huwa anakaa kimya kukutengeneza wewe ndani. Utaelewa hapo mbele kidogo. Utaelewa hapo mbele kidogo sana. Utaelewa hapo mbele kidogo. Na utaweza kuelewa vizuri sana kuhusiana na jambo hilo. Katika waraka wa kwanza wa Petro, waraka wa kwanza wa Petro sura ya 5 mstari wa 6. Waraka wa kwanza wa Petro sura ya 5 mstari wa 6. Basi nyenyekeni chini ya mkono wa Mungu ulio hodari, ili awakweze kwa wakati wake. Mstari wa 7. Huku tukimtwika yeye fadhaa zetu zote, kwa maana yeye hujishughulisha sana kwa mambo yetu. Wakati unaomba unaona mambo yanakuwa mabaya, haimaanishi Mungu hafanyi, haimaanishi Mungu amekaa kimya. Huku nje yeye hutulia, lakini kwa wakati huo huo anakutengeneza wewe ndani. Jamani, tuko pamoja? Wakati huo anakutengeneza ndani, unasikia ni kama moto unawaka, lakini ndio Mungu anakutengeneza hivyo. Maana Mungu ana kusudi la kukupeleka kwenye kiwango ambacho utaweza kuhimili baraka ambazo anataka kupa, lakini kwanza lazima ndani utengenezwe. Na wakati unatengenezwa ni unajikuta ni kama uko kwenye moto kabisa. Isaya 48 mstari wa 10, Biblia inasemaje? Angalia Isaya 48:10. Isaya 48 mstari wa 10. Isaya sura 48 mstari wa 10. Isaya sura 48 mstari wa 10, Biblia inasema, tazama nimekusafisha. Yaani kama leo umesafishwa na kuwa chombo kinachostahili, maanake unasafishiwa wapi? Narudia, tazama nimekusafisha, lakini si kama fedha, nimekuchagua katika tanuru ya ndio. Maanake unasafishwa kwa mateso kama dhahabu inavyosafishwa kwa moto. Petro wa kwanza 4:12 anasema msishtuke kwa habari ya ule msiba ambao unawapata kama moto. Tuko pamoja? Sijui kama umewahi kupitia vipindi hivyo, mimi nimewahi kupita. Kuna kipindi unapita kwenye ukimya, unasikia rohoni ni kama moto kabisa, unawaka moto kabisa, moto kabisa, unawaka moto, unatamani kufa na kufa ufi, na ukijiua motoni. Unasema sasa, yani nilitembea siku moja nikaona kuna bajaji moja imeandikwa Inasema no way no back. Yaani unaona hakuna njia, hakuna mahali pa kwenda na kurudi nyuma hamna. Yaani njia haipo na kurudi nyuma mwiko. Na ile bajaji ilikuwa imechorwa mtu mmoja amefungwa, mtoto mmoja amefungwa minyororo, kachafuka vibaya, amechorwa minyororo, alafu ni kama imefungwa kwenye rimu moja chuma ambayo inaonekana akitoki, akiwezi kutoka yani. Ni kama uso wake unaonekana una majonzi mpaka moyoni. No way, no back. Hakuna njia, hakuna kurudi nyuma. Sijui kama umewahi kupita vipindi hivyo. Hivyo ndio vipindi vinavyoitwa vipindi vya ukimya. Njaa inakupiga, unatafuta wa kumuomba, humuoni. Tuko sawa? Yaani unaangalia kushoto, unaona nimeomba wote nimewamaliza. Unaona majirani wote nimeomba nimemaliza. Ndugu wote nimeomba nimemaliza. Sasa naomba nani? Hakuna wa kumuomba. Maana yake inabidi ukae na njaa yako, kama unakufa ufe, kama muujiza unatokea utokee. Ndani unasikia kama jehanamu inawaka. Kipindi hiko Mungu anakutengeneza wewe. Mungu anakutengeneza. Yaani hapo ndio operation ya Mungu. Anakutengeneza. Kuna vitu vinarekebishwa ndani mwako. Sasa jambo moja wakati namalizia, huna budi kulifahamu. Jambo moja huna budi kulifahamu, na nitataka ulirudie. Ni muhimu ufahamu, Mungu hajawahi kuandaa baraka kwa ajili yako. Neno gumu sana. Narudia. Mungu hajawahi kuandaa baraka kwa ajili yako, lakini wakati wote anakuandaa wewe kwa ajili ya baraka. Rudia maneno hayo. Ndio. Mungu haandai baraka kwa ajili yako, bali Mungu anakuandaa wewe kwa ajili ya baraka. Si uko unaelewa? Siku ulipotubu hii ni siri nyingine kubwa. Wengine mmesahau, tulishawahi kujifunza. Siku ulipookoka tu, wewe ulirithishwa utajiri wote wa Mungu aliye hai. Ni muhimu uelewe. Biblia inasema dunia na vyote vijazavyo ni mali ya Bwana, Zaburi 24:1. Maanake dunia, utajiri wote wote ni mali ya Bwana, ambaye wewe ni baba yako. Ni sawa sawa? Wewe ni baba yako. Mali zote ni za kwake. Ni kama matajiri ambao nimeeleza tena na tena, nchi zilizoendelea, unakuta tajiri wa matajiri ana mabilioni kwa mabilioni, anazaa mtoto mmoja, alafu akishamzaa anamuandika urithi mwanae, si ndio? Anaandika urithi mwanae, akishaandika urithi ule, manake akishaandika urithi kwa kisheria, tangu wakati ule mwenye mali anakuwa ni nani? Ni mtoto, si ndio? Lakini ukweli ni kwamba mzazi huwa hamkabidhi mtoto kwa sababu ni mtoto, lakini mali zote ni za nani? Ni za mtoto. Mzazi anasubiri nini? Akue. Akishakuwa katika ngazi inayotosha ndio anamkabidhi mali zote. Ndivyo nilivyo mimi na wewe. Tulipookoka tulirithishwa mali zote na Mungu aliye hai. Angalia andiko hili, Warumi sura ya 8 mstari wa 17. Warumi sura ya 8 mstari wa 17. Warumi sura ya 8 mstari wa 17. Na hakutakuwa na mpaka wa utajiri unaoutaka. Yaani mpaka utaujua hapa muda sio mrefu. Warumi 8:17. Warumi sura ya 8 mstari wa 17. Biblia inasema Warumi 8:17. Warumi 8:17. Biblia inasema, na kama tu watoto basi tu warithi, warithi wa Mungu, warithio pamoja na Kristo. Naam, tukiteswa pamoja naye ili tupate na kutukuzwa pamoja naye. Mistari ambayo inazingatiwa hapo, na kama tu watoto basi tu warithi, warithi wa Mungu. Tuko pamoja? Kwa sisi ni warithi wa mali za Mungu, ni warithi vya vyote alivyo navyo Mungu. Lakini kwa kuwa tu warithi, kwa kuwa tu watoto, hatuwezi kukabidhiwa mali hizo. Tunalazimika tukue ndipo tukabidhiwe mali hizo. Wagalatia sura ya 4 mstari wa kwanza na wa pili, mistari ambayo tulishawahi kuisoma na leo tunairudia tena.
Wagalatia sura ya 4 mstari wa kwanza na wa pili. Wagalatia 4:1 mpaka 2. Mstari muhimu sana. Wagalatia sura ya 4 mstari wa kwanza na wa pili. Wagalatia 4:1-2. Lakini nasema ya kuwa tumefika wote. Lakini Wagalatia sura ya 4 mstari wa kwanza na wa pili. Lakini nasema ya kuwa mrithi wakati wote awapo mtoto hana tofauti na nani? Hana tofauti na nani? Mnasema mnanong'ona sana. Hana tofauti na nani? Na mtumwa, angawa ni bwana wa yote, ingawa ni bosi wa vyote, bali yu chini ya mawakili. Wakili ni msimamizi anayesimamia mali ya mtu mwingine, bali yu chini ya mawakili na watunzaji, yani watunzaji wa hizo mali, hata wakati uliokwisha kuamriwa na baba. Kwa hiyo mali zake zote anazishikilia nani? Mtunzaji ambaye ni baba yake huyo huyo ambaye amemrithisha. Tuko pamoja? Kwa hiyo anasubiri wakati ambao anautaka baba, kwamba akifika umri huu, akifika kwenye kiwango hiki cha uelewa, nampa mali zote. Na ilivyo ni kwamba baba anachokifanya, anakupa mali kwa kadiri unavyokuwa. Ni kama watoto wako. Mtoto wako akiwa na umri wa miaka 5 akamwambia mama, naenda shule, naomba hela ya kutumia. Hela ambazo unajua miaka 5, miaka 3, 4, hela ambazo anacheza cheza nazo 50, 100, 200, imezidi sana 500. Si ndio? Kwa hiyo atakuwa baba yako, huyo baba au huyo mzazi atakuwa anakupa kwa kiwango chako cha kukua. Ukifika miaka 10 anakuongezea kiwango. Ukifika miaka 15 anakuongezea kiwango. Ukifika umeoa au kuolewa, bwana, huku nyumbani tuna tatizo, hata kama hujasema hitaji. Hujasema baba bwana, huku nyumbani kuna shida, naomba nitumie hela. Aliyeoa utamtumia 500. Hawezi kumtumia 500 au 50. Hawezi kumtumia. Tuko pamoja? Maana yake kiwango cha ukuaji wake ndio kinaamua apewe nini. Sasa mimi na wewe ni watoto wa Baba yetu aliye mbinguni, ambaye dunia na vyote vijazavyo ni mali yake. Utajiri wote ni mali yake. Tena yeye alikuja duniani akavaa mwili wa kibinadamu, akafanyika maskini ili mimi na wewe tuwe matajiri kwa umaskini wake. Sawa sawa na Korinto wa pili 8:9. Swali, kwa nini hatuna utajiri huo? Kwa nini hatujamiliki hiko ambacho tunatakiwa kumiliki? Kwa nini? Hapo issue iko hapa sasa, unisikilize. Ili upewe, unapitishwa kwenye mitihani, unapitishwa kwenye majaribu. Kwa hiyo utajiri wote Mungu ni wa kwake, anao tu automatic. Tuko sawa sawa? Kwa hiyo ni wewe ndiye unayetengenezwa ili upewe utajiri wa Bwana. Tuko sawa? Ni wewe unatengenezwa ili ufikie baraka za Bwana. Tuko sawa? Kwa kila unapofaulu kiwango fulani, unapewa kiwango fulani cha baraka za Bwana. Kila unapofaulu kiwango fulani, unapewa baraka za Bwana. Ukifeli unabaki hapo hapo. Ukifeli utarudia hilo darasa, utarudia na kurudia na kurudia mpaka ufaulu. Na ikibidi kama utakufa, maana utakufa kwenye kiwango hicho. Jamani, tuko pamoja? Tumeelewana? Kwa hiyo ni kama Kanaani. Kanaani haikuandaliwa kwa ajili ya wana wa Israeli, ila Waisraeli waliandaliwa kwa ajili ya Kanaani. Kwa nini? Kanaani ilikuwepo kabla ya wana wa Israeli kuwako, ndiyo sio? Hawa hatujaelewa bado. Dunia iliumbwa kabla ya wana Israeli kuweko, si ndio? Si iliumbwa kabla ya kuweko mtu yeyote. Kwa na Kanaani ilikuwepo hapo hapo. Yaani hiyo kiko kipande cha ardhi kilikuwepo. Ni kama Tanzania ilikuwako hata kama ilikuwa haijulikani kama ni Tanzania, ni sawa? Kwa maana yake wana wa Israeli walikuwa wanatengenezwa kwa ajili ya Kanaani. Kitendo cha kutembea miaka 40 jangwani kilikuwa kinawafanya watengenezwe wao. Ilikuwa inahitajika siku 12 tu waweze kufika Kanaani, siku 12. Na kwa taarifa ya kwako, siku ya 11 walikuwa mpakani. Yaani siku ambapo wanakwenda kupeleleza ile nchi, wanaenda kupeleleza, ilikuwa ni siku ya 11. Si ukawa unajua? Ilikuwa ni siku ya 11. Walipoenda kupeleleza, wamerudi na yale matunda, watu wakasema jamani, hatuwezi kula, watatula nyama. Wakasema hawa hizi baraka hawawezi kuzistahimili. Kwa hiyo cha muhimu ni nini? Wazungukwe jangwani hawa mpaka wakomae hapa. Sio, unanielewa? Kwa ziko baraka nyingine hatuwezi kuzifikia Mpaka tutengenezwe, tunatengenezwa sisi ili kufikia kiwango fulani cha baraka. Kwa Mungu anatujua ndani, anatuona ndani, anajua kwa kiwango chake huyu nikimpa hiki, huyu anakufa moja kwa moja. Kwa msingi huu bora asubiri kwanza mpaka afikie kiwango fulani ndio wapewe. Tuko pamoja? Nimewahi kuona kibinadamu kabisa, wako watu ambao waliinuliwa, lakini kiwango chao kilikuwa hakistahimili. Ni duniani kabisa. Mtu mmoja miaka ile alikuwa anafanya kazi bandari. Unafahamu zamani mtu akiwa anafanya kazi bandari ana hela kweli kweli. Kwa hiyo katika kipindi kile alikuwa anafanya kazi bandarini, akajenga manyumba, akawa ni mzinzi kweli kweli, tembea na wanawake ovyo. Kilichotokea ni nini? Starehe alitumia, alifanya starehe anazozijua mwenyewe, kunywa pombe, vuta sigara, vuta bangi, akaona itoshi, akaanza kula unga. Hivi sasa ninavyozungumza hana nyumba hata moja, anatembea anayumba, anasinzia, ni kibaka kama kibaka, ukimwona anamtia huruma. Tuko pamoja? Kuinuliwa kabla haujatengenezwa ni kukua. Kwa hiyo Mungu wakati wote anakutengeneza wewe kuzifikia baraka. Baraka zipo tu, ziko anazo yeye tayari, anazo, anakutengeneza wewe. Kwa kipindi cha ukimya ndio kipindi cha kutengenezwa. Ni jukumu lako kukubali au kukataa. Ni wakati wako kukubali kutengenezwa, kukubali kupita au kukataa kupita. Tuko pamoja? Unafahamu Yusufu? Yusufu alioneshwa kwamba ataenda, atakuwa mkuu, atakuwa waziri mkuu. Tuko pamoja? Hakuwa anajua waziri mkuu anaenda kupata wapi, ukuu anaenda kupata wapi, lakini Bwana alijua anaenda kupata wapi Misri. Alijua hivyo. Tuko pamoja? Alielewa hivyo. Sasa akiwa tayari Mungu amemuonesha ili afike kule anakotakiwa kufika, maanake Mungu ameshaandaa anatakiwa kufika pale ili afike. Mwamuzi sio Mungu tena, mwamuzi ni nani? Ni Yusufu. Maana yake mitihani atapitishwa, anapitishwa kwenye mitihani. Akikubali kupita na kufaulu anakuwa waziri mkuu, akikataa hawi. Tumekubaliana hapo? Kwa Mungu ameshamuonyesha ukuu, Mungu ameshamuonyesha kuinuliwa, na mara baada ya kumuonyesha nini kikafuata? Kikafuata kipindi cha ukimya kweli kweli. Na ukimya ulikuwa kwa muda gani? Miaka 12. Miaka 12 ya ukimya. Mungu mara baada ya kusema naye kilitokea nini? Kwanza ulitokea upinzani kwa kaka zake na baadaye kwa wazazi wake. Na mara baada ya upinzani, badala ya kuwa mkuu alifanya nini? Akakamatwa, akatupwa katika birika. Tunaposema birika maana yake ni shimo ambalo ni kama bwawa au kisima ambacho kilikuwa na maji alafu baadaye kikakauka kikawa kama matope matope hivi. Kwa akatupwa humo. Sasa mimi nakuwa waziri mkuu tena natupwaje humo? Mungu amenionyesha mimi ni mkuu sana, natupwaje tena humo? Muda si muda akachukuliwa, kauzwa kwa mtumwa. Sasa Mungu, mbona umenionyesha? Na kipindi hiko lazima uelewe, ndio sauti zinakuja sasa kwamba aliyesema nawe muongo, aliyesema nawe ni tapeli, sio Mungu. Shetani anakuja kwa wingi hapo, yanazuka mawazo ya ajabu ajabu, na lengo lake ni nini? Uende kinyume na Mungu ili ukose baraka zile zilizokusudiwa. Katika kipindi hiko lazima useme kama Ayubu, Bwana alitoa na Bwana alitoa. Lazima useme Mungu ni mwema wakati wote. Tuko pamoja? Kwa hiyo ametupwa kwenye birika, amechomolewa, ameuzwa kwa watumwa, kwa Ishmaeli. Alipouzwa Waishmaeli nao wakamuuza tena, akawa houseboy. Miaka inaendelea kwenda, amekuwa houseboy kwa Potifa, ameendelea kwenda kukaa pale, amesingiziwa uzinzi, kakamatwa, akatupwa miaka 12 ni kimya. Bila shaka aliomba, hakuna maandiko yanayosema Mungu akamwambia nakupitisha hapo mimi mwenyewe. Kipindi cha ukimya ni kipindi cha mtihani ambacho Mungu huwa hasemaji. Sio kama unanielewa jamani, mnanisikia? Kipindi cha ukimya Mungu huwa hazungumzi. Tukiwa tuko darasani tunafundishwa, kwa mfano tuko darasani, tuko katika darasa kama hivi, tunafundishwa, tunafundishwa, tunafundishwa. Tukifika kipindi cha mtihani, mwalimu huwa haongeaji, anakaa kimya. Mwalimu hapa, unaweza kunisaidia jibu? Kimya. Hakutatolewa jibu la namna yoyote. Kwa kipindi cha mtihani Kipindi cha mtihani, Mungu hata uombe vipi, anakaa kimya kabisa. Kimya, anakaa kimya. Yusufu ametupwa katika shimo, kimya. Ameuzwa, kimya. Amepelekwa kwa Potifa, kimya. Amesingiziwa uzinzi, kimya. Ameingizwa gerezani, kimya. Baada ya miaka 12 ndipo kile Mungu alichosema na yeye miaka 12 iliyopita ndio kinakwenda kutimia. Wewe Mungu anataka kukupeleka wapi? Ameongea na wewe nini? Una maono gani gani ambayo tayari labda miezi kadhaa, miaka kadhaa aliwahi kukuonesha leo kusema na wewe, alafu unaona tangu amesema na wewe ndio unazidi kudidimia. Ni kipindi cha ukimya. Kipindi cha ukimya unapaswa ukubaliane na kumtukuza Bwana na usimnung'unikie hata wakati mmoja. Labda kwa haraka haraka tupite katika yale maandiko ambayo nimesema wakati tunakwenda kumalizia somo letu. Mwanzo sura 37 mstari wa 5 mpaka wa 11 sasa. Mwanzo sura 37 mstari wa 5 mpaka mstari wa 11. Alafu tutaruka mstari wa 18 mpaka mstari wa 28. Tuone kipindi cha ukimya hicho. Mwanzo 37 mstari wa 5 mpaka 11, alafu 18 mpaka mstari wa 28. Ninasoma sasa. Yusufu akaota ndoto, akawapa ndugu zake habari, nao wakazidi kumchukia. Akawaambia, tafadhalini sikieni ndoto hii niliyoiota. Tazama, sisi tulikuwa tukifunga miganda shambani, kumbe mganda wangu ukaondoka ukasimama, na tazama miganda yenu ikazunguka ikainama mbele ya mganda wangu. Ndugu zake wakamwambia, je, kweli wewe utatumiliki sisi, nawe utatutawala sisi? Wakazidi kumchukia kwa ajili ya ndoto yake na kwa maneno yake. Akaota tena ndoto nyingine. Hebu nirudie mstari wa 8. Kuna kitu kingine ambacho Roho Mtakatifu ananionyesha hapa. Ndugu zake wakamwambia, je, kweli wewe utatumiliki sisi, nawe utatutawala sisi? Wakazidi kumchukia kwa ajili ya ndoto yake na kwa maneno yake. Ndoto yake ya kuwa mkuu, maneno yake bila shaka labda alikuwa anakiri kwamba Bwana amenionyesha nitakuwa mkubwa, mimi nitakuwa mkubwa. Tuko sawa? Kwa wakawa wanamchukia kwa ajili vile vile ya maneno yake. Si dhambi kusema habari ya kile ambacho Mungu anataka kwenda mahali ambapo anakupeleka, ngazi anakupeleka, si dhambi. Tuko pamoja? Ingawa wakati mwingine huweza kuinua maadui wengi. Kama Mungu anakupa neema ya kusema, anataka useme, sema. Kama Mungu anakuzuia usiseme, usiseme. Mstari wa 9. Akaota tena ndoto nyingine. Akawaambia ndugu zake akasema, angalia nimeota ndoto nyingine. Natazama jua na mwezi na nyota 11 zikaniinamia. Akawaambia baba yake na ndugu zake. Baba yake akamkemea akamwambia, ni ndoto gani hii uliyoiota? Je, mimi na mama yako na ndugu zako tutakuja tukusujudie hata nchi? Ndugu zake wakamhusudu, bali baba yake akalihifadhi neno hili. Mstari wa 18 sasa mpaka mstari wa 28 sasa. Mstari wa 18. Wakamwona sasa ndugu zake wakawa wamekwenda kuchunga, baba yake amemtuma sasa Yusufu aende akawaangalie ndugu zake. Sasa wakati anajitokeza, ndugu zake walipomwona wakaanza kupanga njama. Wanasemaje? Wakamuona toka mbali, na kabla hajawakaribia wakafanya shauri juu yake ili wamuue. Wakasemezana wao kwa wao, tazama yule bwana wa ndoto anakuja, haya twende tukamuue na kumtupa katika birika mojawapo, nasi tutasema mnyama mkali amemla, kisha tutaona zitakuwaje ndoto zake. Rubeni akasikia, akamwokoa katika mikono yao, akasema tusimuue. Rubeni akamwambia, msimwage damu, mtupeni katika birika hii iliyopo nyikani, wala msimguse, ili apate kumwokoa katika mikono yao, amrudishe kwa baba yake. Ikawa Yusufu alipofika kwa ndugu zake, wakamvua Yusufu kanzu yake, kanzu ile ndefu aliyoivaa, wakamtwaa, wakamtupa katika birika. Na hiyo birika ilikuwa tupu, hamna maji. Nao wakakaa kitako kula chakula. Wakainua macho yao, wakaona msafara wa Ishmaeli wanakuja wakitoka Gileadi na ngamia zao, wakichukua ubani na zeri na manemane, wakisafiri kuvichukua mpaka Misri. Yuda akawaambia ndugu zake, kwa faa nini kumuua ndugu yetu na kuificha damu yake? Haya, na tumuuze kwa hao Waishmaeli Wala mikono yetu isimdhuru, maana yeye ni ndugu yetu na damu yetu. Ndugu zake wakakubali, wakapita wakafanya biashara wa Midiani. Basi wakamtoa Yusufu, wakampandisha kumtoa katika birika, wakamuuza Yusufu kwa Waishmaeli kwa vipande vya fedha 20, nao wakamchukua Yusufu mpaka Misri. Kwa hiyo ndoto zimeotwa, sasa anaingia kwenye msukosuko. Badala ya kuinuliwa kuwa waziri mkuu, kuwa katika ukuu ambao Mungu amezungumza naye, anatupwa kwenye birika, mara anauzwa. Sura ya 39 mstari wa kwanza alafu wa 6 mpaka 20 tunaona habari zake jinsi ambavyo anauzwa kwa mtu mmoja anaitwa Potifa. Akishauzwa kwa Potifa anasingiziwa uzinzi. Akishasingiziwa uzinzi anaingia gerezani. Akishaingia gerezani, mwisho wa yote ndio anakuja kuwa mkuu. Lakini kipindi chote hicho Mungu alikuwa amekaa kimya, hajazungumza chochote na Yusufu. Tuko pamoja? Ninajua katikati yetu inawezekana kuna watu wanapita kwenye vipindi fulani fulani vya ukimya. Wameomba kimya, wamelia mbele za Bwana kimya. Ni kama Daudi. Hebu tafakari, Mungu amemtuma Samueli kumfanya Daudi kuwa mfalme, si ndio? Amempaka na mafuta, amemiminia mafuta. Katika Samueli wa kwanza 16:7 amemiminia mafuta. Mara baada ya kumiminia mafuta, ulitegemea Yusufu, ulitegemea Daudi aje kuwa mfalme. Hakuwa mfalme. Sio kama unajua? Hakuwa mfalme sekunde hiyo hiyo. Sura ya 16 ikapita, hakuwa mfalme. Badala yake aliendelea kwenda kuchunga mbuzi, aliendelea kuchunga kondoo wa baba yake. Hebu waza, kama ametawaza kuwa mfalme, aliwaza nini ndani mwake? Mbona mimi ni kama natengwa? Mbona mimi niko mwenyewe tu? Kaka zangu wanacheza huko, alafu mimi ndo mfalme. Mfalme gani anatumikia watu wakati mfalme anatakiwa atumikiwe? Tuko sawa? Vita vinatokea, kaka zake ndio wanapelekwa front line, wanapelekwa mbele kwenda kupigana, wao ndio wanaonekana, mimi mbona sionekani? Miaka inakwenda, hatimaye inatokea bahati, anakwenda kupambana vita, anashinda vita. Pamoja na kushinda vita, alionekana hana maana. Anashinda vita, wanawake wanaanza kushangilia, Daudi ameua makumi elfu, Sauli ameua maelfu. Sauli mfalme anaanza kuota wivu, anaanza kumtafuta Daudi kumuua mfalme. Miaka ikapita mpaka anakuja kuwa mfalme kamili wa taifa la Israeli. Miaka imekwenda. Inawezekana Mungu akawa ametaka kukupeleka ngazi fulani. Inawezekana Mungu alishawahi kukuonesha, na inawezekana hajawahi kukuonesha, lakini Mungu ana mpango fulani labda wa kutaka kukupeleka kwenye ngazi fulani ya baraka. Lakini kabla ya kukupeleka huko lazima upite kwenye mtihani. Na katika mtihani hapo kuna kipindi cha ukimya. Utalia, hatajibu. Utaita, hatajibu. Utahisi ni kama Mungu amekusahau, wala hajakusahau. Utahisi kama Mungu hakutaki, wala hajawahi kuja kukutaka. Unaona kama Mungu hakupendi. Wakati huo wa ukimya, Mungu anakutengeneza ndani, anatengeneza stamina ya ndani, anatengeneza utu wako wa ndani ili uwe na nguvu, uwe na misuli ya kubeba baraka zinazokuja mbele yako. Sijui, inawezekana unapita katika kipindi cha ukimya. Wewe ndiye unaijua, mimi sielewi. Lakini kama kweli unapita kipindi cha ukimya, uelewe hiyo ni bahati, sio laana, sio kama Mungu hakutaki. Hiko ni kipindi cha kung'ang'ania, cha kuwa close na Mungu, cha kuwa karibu na Mungu ili upelekwe kwenye ngazi nyingine. Amen. Amen. Tunapoenda kuimba wimbo huu, itakuwa ni wakati wako wa kumwambia Bwana kama unapita katika kipindi cha ukimya. Na hata ukipita kwenye kipindi cha ukimya, elewa ni kipindi ambacho Mungu amekipanga kupelekwa mbele. Inawezekana umekataliwa leo, mimi sijui. Inawezekana hukubaliki leo kwenye kazi, mahali kokote, kwenye ndugu, kwenye ukoo. Ni kipindi inawezekana cha ukimya. Asante. Haleluya. Takapoimba wimbo huu, nataka kusema nawe. Haleluya. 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 Yes. Haleluya. Tuko mbele zako Baba wa mbinguni, tuko mbele zako ewe Baba wa mbinguni, tuko Baba, Baba wa mbinguni, tuko Pita ile, paza sauti yako ukiwa unajua uko mbele ya kiti cha enzi, hata kama unaona kama Mungu hasikii, ukweli ni Mungu anakusikiliza. Ni kipindi cha kutengeneza na Bwana, kipindi cha kurekebishwa na Bwana. Haleluya. Tuko mbele zako Baba wa mbinguni, tuko mbele zako ewe Baba wa mbinguni, tuko mbele zako Baba, Baba, tuko mbele zako, ninaleta haja yangu, tuko mbele zako Baba, wewe Baba wa mbinguni, tuko mbele zako Baba, tuko Baba, mimi ninakuabudu. Baba, mimi ninakuabudu, mbele zako nainama wewe, mimi ninakuabudu, mikono yangu nainua Bwana, mimi ninakuabudu, ewe Baba, Baba, mimi ninakuabudu, ewe Baba, Baba yangu, mbele zako nainama, mimi ninakuabudu, mikono yangu nainua, mimi. Mwombe Bwana sasa, kama unapita katika hali hiyo, kipindi cha ukimya, mwambie Bwana asante. Na kama kuna mahali ulisema maneno mabaya, mwambie Bwana nisamehe, mwambie Bwana nisamehe, mwambie Bwana nisamehe, mwambie Bwana nisamehe. Wakati mwingi wa ukimya umekuwa ukijilinganisha na watu wengine na kusema mbona wengine wanafanikiwa, mbona mimi sifanikiwi? Usikimbie katika njia isiyo yako, usitembee katika barabara isiyo yako. Mwambie Bwana nisaidie, mwambie Bwana nisaidie. Najua nimepita kwenye kipindi cha ukimya, ni kipindi cha ukimya. Inawezekana umeomba mume hujapewa, inawezekana umeomba kuinuliwa hujapewa, inawezekana umeomba kazi hujapewa, na wakati mwingine umepata frustration, umepata depression. Depression iondoke leo, depression iondoke leo, frustration iondoke leo kwa jina la Yesu Kristo. Bwana akukumbuke, Bwana akukumbuke, ukashinde mtihani wake, ukashinde mtihani wake kwa jina lako Yesu Kristo. Ikiwa ni mambo ya siri, usipaze sauti. Ikiwa ni mambo ya siri, usipaze sauti. Omba kimya kimya. Ikiwa ni mambo ya siri, omba kimya kimya, usipaze sauti. Ikiwa ni mambo ya kawaida, paza sauti yako, paza sauti yako, sawa sawa na Matendo ya Mitume 4:23. Baba, katika jina la Yesu, Baba, katika jina la Yesu, Baba ukaonekane, Baba ukaonekane kwa jina lako Yesu Kristo. Onekana Bwana, onekana Bwana, kumbuka watoto wako Bwana, umetubirisha hii nafsi, umenibirisha katika kipindi cha ukimya, kipindi ambacho umekuwa kimya, umekuwa kimya. Baba onekana Bwana, kwa jina lako Yesu. Nimeomba fedha za ununuzi leo Baba, nimekuita nikiomba Baba, nahitaji fedha za ununuzi leo Baba, nimeomba uniinulie watu ndani na nje, ndani na nje. Baba inua, Baba inua, Baba inua. Kama ni kipindi cha mpito, kipindi cha ukimya, Baba, Baba nipe kushinda, Baba nipe kushinda. Bwana asante, Bwana asante, Bwana asante. Inua watu Bwana watakaochangia Bwana fedha hizi kutoka kila mahali duniani, kutoka makanisa mengine Baba, katika jina la Yesu Kristo. Mungu wa mbingu na nchi zote, Mungu wa mbingu na nchi zote, onekana Bwana. Asante Mungu liha, asante Bwana wa jeshi, asante Mungu liye mkuu, kwa jina lako Yesu. Haleluya Bwana, haleluya Bwana, haleluya Bwana, haleluya Bwana, haleluya Bwana, haleluya Bwana.
Hallelujah Bwana. Yes. Yes. Tawala Bwana. Tawala Bwana. Tawala Bwana. Tawala Bwana. Hallelujah. Hallelujah. Yeah. Tawala Bwana. Tawala Bwana. Tawala Bwana. Tawala Bwana. Tawala Bwana. Tawala kwenye maisha yetu Bwana. Tawala kwenye mahitaji yetu. Tawala Mungu wetu. Tawala Bwana. Tawala Mfalme. Tawala Yesu Kristo leo. Tawala Roho wa Mungu. Tawala Roho wa Mungu wewe. Tawala Bwana. Tawala Bwana. Tawala Bwana. Tawala Bwana. Tawala Bwana. Tawala Bwana. Katikati ya ukimya Bwana kutawale. Katikati ya ukimya Bwana tawale moyo wako. Hekima na roho ya neema itawale ndani mwako. Yes. Tawala Roho wa Mungu Bwana. Tawala Roho wa Mungu leo. Tawala Yesu Kristo Bwana. Tawala Bwana. Tawala Bwana. Amani ya Mungu ipitayo fahamu zote ikufunike, ikufunike. Asante Roho Mtakatifu. Baba, katika jina lako Yesu Kristo, asante kwa sababu ya wema wako, asante kwa ajili ya neno lako Bwana, asante kwa sababu Bwana umesema na sisi katika kipindi cha ukimya, na Bwana umetupa tahadhari kwamba katika kipindi cha ukimya mara nyingi shetani huja karibu kutaka kututoa katika mstari. Baba umesema na sisi, Baba umetusaidia. Hakuna yeyote ambaye atakengeushwa na adui, hakuna yeyote ambaye ataletewa marafiki ambao watamkengeusha, hakuna yeyote ambaye ataletewa mawazo mabaya alafu akamtoa katika mstari, lakini kila mmoja wetu atasimama kwa ushindi bila kurudi nyuma. Asante Bwana kwa sababu mfalme wa wafalme umefanya kwa utukufu wako Mungu, katika jina la Yesu, amen. Shangilie Bwana.